Timu ya taifa ya riadha imejiandaa vyema kwa ajili ya mashindano ya dunia ya chipukizi ambayo yameratibiwa kung'oa nanga Agosti 4 hadi 11 kule Trinidad and Tobago. Kulingana na kocha Robert Ngisare, kikosi hiki kina imani ya kuzoa medali zaidi katika mashindano hayo ya Trinidad and Tobago.
Matayarisho yetu kwa vile tuko kwa sasa kwa kambi, na naweza sema tuko sawa, tumejitayarisha ya kutosha. Natumai mmeona tumefanya mazoezi yetu leo, speed work, kila mtu ako sawa, na mimi najua ya kwamba tukienda Spain tutaleta medali. Naona kila mtu anaweza leta silver, gold na silver between those bracket of metal, kwa sababu kila mtu ako sawa kabisa.
When we selected the team in Ndola, Zambia, I kept on supervising them, visiting them, giving them program to proceed so that we cannot be got unaware. So the team, the 10 days, we are only perfecting some areas. After Zambia, the team we picked, I was supervising them. They had a program. I was assisted by their local coaches in their respective places, and I have been visiting them so to see their performance. And when they came to the senior championship, we managed to include them in seniors, and their performance was good.